Kwa sababu siwezi nikashabikia mpira wakati ile dimbwi mnaliona hapo. Sasa nitashabikiaje mpira wakati ndo kama hivyo?
Lakini unajua tena mechi na madimbwi ni vitu viwili tofauti kidogo.
Sasa mechi kama mechi na maana mechi.
PTV Tanzania, unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vibana, utakometisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.
Tumsifu Yesu Kristo. Daraja oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Ndugu zangu wananchi, samahani nimewachelewesha, lakini niliona nivamie kidogo hapa nione maendeleo ya kazi inayofanyika. Nimefurahi, kazi ni nzuri. Kazi ni nzuri. Tulikuwa tunapita pale tunaangalia daraja la Mfugale ni cha mtoto, hapa ndio penyewe. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo watani zangu Wazalamu, sasa mtakuwa mnakuja kufungia ndoa hapa. Kwa hiyo napenda niseme kwa dhati, nawapongeza contractor, nawapongeza TANROADS, napongeza pia wizara na wananchi wote wanaoshiriki katika ujenzi wa daraja hili. Daraja hili thamani yake ni zaidi ya bilioni 226 au bilioni 230. Bilioni ngapi? Mfugale yuko wapi? Ameshaondoka. The contract is how much? Contract sum. Contract value. Haya, wanasema bilioni 230 na kausheushe hivi kidogo. Zimetolewa na ninyi wa Tanzania. Hongereni sana wa Tanzania. Katika mipango hii tunayoifanya siku zinazokuja za usoni, hapatakuwa tena na msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Na ndio maana nimepita pale barabara ya Mwenge Moroko na inapanuliwa. Tunatengeneza njia nyingi tu. Hapa napo panatengenezwa. Nilipokuwa siku za nyuma nikiwaambia jengo la TANESCO liko ndani ya road reserve, watu waliniona kichaa. Lakini tulilikata ili kusudi barabara hii ipite vizuri. Lakini pia mbele kule tunapanua njia 8. Hiyo ndiyo Tanzania mpya ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania ya kileo. Tunataka Dar es Salaam na miji mingine ya Tanzania iwe kama Ulaya. Tanzania oye! Kwa hiyo nimewapongeza contractor, nimewapongeza TANROADS, nimewapongeza wizara. Ni matumaini yangu kwamba kazi hii wataimaliza mapema. Wameniambia wako 75%. Wanaunganisha pale, alafu wataendelea kuunganisha kule, baadaye wanamaliza. Nataka wakazane wafanye kazi usiku na mchana. Sisi tunataka barabara. Maneno maneno hapana. Ndio maana leo nimewavamia, wanisamehe tu, lakini ilibidi nivamie nijue maendeleo ya kazi. Basi ndugu zangu, ninawashukuru, Mungu awabariki sana. Lakini naendelea kutoa wito kwa ugonjwa wa corona. Ndugu zangu, ugonjwa huu unaua. Ninawaomba Watanzania wote tuendelee kuchukua tahadhari. Tuendelee kuchukua tahadhari. Tumeambiwa ugonjwa huu umeshafika kwa majirani zetu. Ugonjwa huu unaua ndugu zangu. Ni lazima Watanzania wote kila alipo tuchukue tahadhari ya ugonjwa huu, utatumaliza. Huo ndio wito wangu. Na kwa sababu tumezungumza mara nyingi kuhusu swala la mikusanyiko, Na ndiyo maana waziri wa TAMISEMI jana amesema mashindano ya vijana wetu yaliyokuwa yamefanyika yote yamefungwa. Lakini nafahamu sehemu nyingine ambayo inakusanya watu wengi ni Mwenge. Na Mwenge ulitakiwa kuwashwa hivi karibuni kule Zanzibar ili uzunguke katika nchi nzima. Kwa mamlaka nilionayo, Mwenge mwaka huu hautakimbizwa mpaka hili swala la ugonjwa kama huu litakapokoma na litakapohakikisha kabisa kwamba halipo. Kwa sababu tukikimbiza mwenge, na mwenge unakusanya watu wengi, na inawezekana hata atakayeushika akakuta na corona, maana yake kila mkoa sasa utakuwa ni mwenge wa kuwasha amani na matumaini, ukageuka ukawa mwenge wa kuhatarisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo nimeamua, nimelifikiria leo hili usiku na nimezungumza na wenzangu, waziri mkuu pamoja na makamu wa rais. Kwa hiyo mwenge hatutauwasha, hautakimbizwa mpaka tuhakikishe tatizo la corona imeisha. Lakini zile hela zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya kukimbiza mwenge zipelekwe Wizara ya Afya kwa ajili ya maandalizi ya wagonjwa watakaopatikana na corona, zikasaidie kuokoa mioyo ya Watanzania. Kwa hiyo mwenge utakaa hivyo hivyo, sisi tunataka maisha ya Watanzania. Kwa hiyo waliokuwa wamezoea kulia kwenye mwenge walie tu. Mwenge oye! Lakini kama hatua hizi za corona zikaisha kabisa, tunaweza tukaamua tukakimbiza hata kwa siku tatu au kwa siku ngapi. Lakini kwa sasa hivi hakuna kukimbiza mwenge, hakuna kuwasha mwenge. Ulikuwa uwashe Zanzibar. Pesa zilizopangwa zote nimeshamwagiza waziri mkuu, fedha zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya mwenge zikatumike kuboresha na kupambana na Ebola, kupambana na corona katika nchi yetu. Mpaka sasa hivi hapajapatikana corona au mgonjwa yoyote wa corona katika nchi yetu. Lakini tahadhari ni nzuri zaidi kuliko kutibu. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana Ubungo, ninawashukuru, ninawatakia kazi njema. Contractor, thank you very much. Shishen, the work is very good. Make sure that you finish on time. If possible, before time. Maweja.
Au shabiki?
Kwa sababu siwezi nikashabikia mpira wakati ile dimbwi mnaliona hapo. Sasa nitashabikiaje mpira wakati ndo kama hivyo?
Lakini unajua tena mechi na madimbwi ni vitu viwili tofauti kidogo.
Sasa mechi kama mechi na maana mechi.
PTV Tanzania, unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vibana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Au shabiki?
Kwa sababu siwezi nikashabikia mpira wakati ile dimbwi mnaliona hapo. Sasa nitashabikiaje mpira wakati ndo kama hivyo?
Lakini unajua tena mechi na madimbwi ni vitu viwili tofauti kidogo.
Sasa mechi kama mechi na maana mechi.
PTV Tanzania, unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vibana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.